Acha niseme kwanza, sisi kama serikali hatukuchaguliwa maneno ya ili ama ile GMO ama nini. Kitu ya kwanza tulichaguliwa kuangalia masilahi ya Wanakenya wote, na hiyo ndio letu, hatuna lingine isipokuwa kuangalia masilahi ya Wakenya wote. Na rais wetu William Ruto alipochukua Biblia akasema ya kwamba atahifadhi usalama na maisha ya kila Mkenya. Na hata sijui tunaulizana nini. Mimi maneno ya GMO ni topic ambayo singependa tuongelelee. Acha niwaambie, hii unga ikifika wa 120 hamtasikia nikiongea mambo ya GMO tena. Wakati nitaingia kwangu kule Gatundu nikute kila mtu na mpaka hapa Kiminini, kwamba kila mtu awe tajiri awe maskini ako na 100 yake 120, anaingia kwa duka ananunua unga, nitalala na viatu hiyo siku. Kwa sababu nitakuwa najua hakuna Mkenya hata mmoja atalala njaa. Adui yangu sio mahindi, adui yangu sio GMO ama ingine. Adui yangu na serikali ya William Ruto ni njaa. Hakuna kitu iko na aibu. Wewe mzee umeingia pale, mama anakuitisha unga, hakuna. Mtoto anakuitisha unga, hakuna. Fikiria kwamba kuna watu wanakufa Kenya hii. Nimesikia tunaambiwa kwamba saa hii mahindi ni mnauza pesa ngapi mahindi sasa? 5,000 na najua kuna wengine wameuza hata 7,000. Hakuna kitu sijui. Hata rais mwenyewe nimemwambia, hebu niambie ukweli, wewe ni mkulima, umeuza pesa ngapi? Ameniambia yake halalamiki, ameuza pesa mzuri. Na hiyo mahindi mmevuna, kama mmenunua bolea, bolea mmenunua pesa ngapi mwaka huu? 7,000. Sasa jameni, mmesikia mimi na rais tumesema tunafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba hiyo bolea mnanunua 3,500. Sasa tunaulizana nini sasa? Tukiwapunguzia bei ya bolea. Na ndio tulikuwa tuna ile serikali nyingine ilikuwa inafanya ile tunasema ni subsidy ya consumption. Sisi tunasema tunataka gharama ya bolea, gharama ya mbegu ishuke chini, mtu yoyote aweze kumudu. Hiyo bolea mkinunua 3,500, na niko na hakika hata mahindi itateremka. Na mimi nataka tukubaliane na kitu moja na nyinyi watu hapa Trans Nzoia. Nataka mzalishe mahindi mingi mpaka importers washindwe watauza wapi. Yaani unaniambia mahindi yanatoka huko Argentina inakuja inatangatanga huko, inatangatanga huko, inafika hapa, na wewe unashindwa kushindana na hiyo mahindi. Si lazima kuna kitu mbaya. Tutoe mahindi kutoka Argentina, ni mbali sana, mwisho wa dunia. Mahindi toka Argentina ifike hapa, na mtu wa mahindi ambaye ameleta aweze kuuza bei chini yako. Si nikusema kuna kitu ambao, kuna story ambayo hatuongei. Hiyo story ndio kwanza mimi nataka tuongee hiyo story. Na hiyo story ni mambo ya bolea. Hiyo story ni mambo ya mbegu. Na najua wengi wenu mmeuza mahindi. Kuna wale bado wamekalia mahindi. Acha nikwambie hiyo mahindi wale wamekalia. Shauri yenu. Kuna mtu atapea mbwa. Wale wameuza mahindi, najua wameuza mahindi. Wale hawajauza hii mahindi kama iko kwa soko, tukifika mwezi ya pili, kama hakuna jambo lingine inaendelea, hii Kenya tutakuwa na upungufu wa magunia milioni 15. So mimi nataka tukubaliane, watu watoe mahindi, mahindi ikuje. Serikali haitatumia hata dururu moja kununua mahindi. Hata ile nasema kuleta kutoka nje, sio serikali inaleta. Mimi nasema mtu alete. Hata nyinyi watu wa Trans Nzoia, hata wewe Caleb leta. Sisemi serikali itanunua mahindi kutoka nje. Hakuna, iwe GMO iwe nini, hakuna hata Hakuna hata grain moja ya mahindi serikali itanunua. Hakuna hata shilingi moja, si kama serikali tunatoa kutusema. Vile tunasema ni hivi, kama mtu akusiaga unga, akipata mahindi Trans Nzoia, si ni sawa? Atanunua. Akipata shortage, mimi naweza kumzuia kuleta kweli? So wewe umpatie, umwambie sasa wewe unaenda kuleta ya nini? Na mimi nimekupatia. Kwa hiyo mimi nataka watu wa Trans Nzoia, watu wa Uasin Gishu, watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, watu wa Laikipia, na niko tayari kukaa chini na wabunge wenu pamoja na Millers wote, tukae chini. Millers waseme hatuna mahindi, akina Caleb waseme mahindi iko hapa. Sio sasa ukisema mahindi iko hapo na mimi niambie Miller chukua mahindi, sasa vita iko gani tena? Mimi story yetu haiko hapo. Story yetu ni hawa wakulima wa Trans Nzoia wanunue mbolea kwa 3,500. Hiyo ndio headache yangu na hiyo ndio headache ya rais. Tunaongea na rais mara nne kila siku. Ananiuliza mbolea itafika lini? Ndio wakulima hapa Trans Nzoia na KNT na hapa Uasin Gishu wapate. Hatuna vita kati ya mtu wa kukula ugali na mkulima wa mahindi. Wewe ukilima mahindi, uzao mtoto yako ambaye yuko Nairobi, hata yeye anakula ugali. Na ni mtoto yako ambao umemzaa mwenyewe. Hiyo nyumba lazima ikae na amani. Ikae na amani ya mtu wa kulima na ikae na amani na yule mtoto ambaye ananunua unga. Na hiyo yote ile itafanya tukue pamoja ni hii bei ya mbolea. Najua bei ya mbolea si kama serikali tunatoa pesa. Na sio pesa yetu, ni ile pesa ya ushuru wenu. Ndio tuweze kupunguza hiyo bei. So, kwa ufupi niseme, mkitoa mahindi, mimi najua mambo itakuwa sawa sawa. Mkizalisha mahindi ingine zaidi, tunaelekea mwezi ya tatu. Unajua ni vizuri sisi ni Wakristo, mimi ni Mkristo. Ni vizuri kuomba na kumwamini Mwenyezi Mungu, na tutaendelea kuomba mvua inyeshe ya kutosha. Lakini kando na kuwa na padri, pia tuko na mtu ya hali ya anga. Na mimi nasikiza wote wawili. Nasikiza padri, tunaomba pamoja, lakini pia mtu wa meteorological namusikiza, unasemaje? Na vile saa hii ananiambia akipiga darubini yake mwezi wa tatu kidogo kuna kashida. Na hata kama mimi ni Mkristo Mkatoliki, padri utanisamehe niseme ya kwamba tusipozidisha maombi mahindi tutaleta kutoka nje. Kwa hivyo tufanye zote mbili. So sio ati sisi tunataka kuleta mahindi kutoka nje. Hakuna mtu ako na haja ya kuleta mahindi kutoka nje. Ile tunasema ya kwamba tunajipanga huko mbele. Ndio hii mvua kukitokea vibaya, mahindi kose kukosekana, tutaangalia watu wetu wakufe njaa kweli? Sisi tutakuwa serikali ya saa ngapi? Unajua kaka nani Caleb umesema pengine tutaenda nyumbani. Ni wacha afadhali niende nyumbani na nione ufalme wa mbinguni bwana. Mimi niangalie watu wakikufa njaa, hapana hapana. Wacha hiyo waziri na serikali ikae. Saa hii kuna watu wanakula nini? Ile donkey unaita punda. Wanakula nyama ya punda. Ingine huko Meru walilazwa hospitali watu 14 sababu ya kula nyama ya punda. Hii mambo yote hakuna mtu anafanya sababu ya kupenda. Ni vile tumejikuta na hali mbaya, na hiyo serikali yenu Caleb ndio ilikuwa imeharibu hii maneno. Kama mngekuwa mmeangalia mambo ya mbolea kutoka kitambo, hatungekuwa hapa tunaongea mambo ya GMO. Huyu wanasema sijui kufufua Raila. Mwaka wa 2011 Raila mwenyewe ndiye alikuwa mstari ya kwanza kutetea GMO. Na watu waache kuwa kama mgomba ya mandizi. Unaenda na upepo, kibadilika unaenda hivi. Hiyo ni unafiki. Na mimi sio mnafiki. Mimi nasema hii nitaongea leo na kesho, kesho kutwa, kwa sababu nimesema afadhali kula ikose na tuone ufalme wa mbinguni. Na mtu ambaye anataka kuona ufalme wa mbinguni, hapana badilisha. Safari hii siasa ikienda upande huu, hapana GMO ni mzuri, ikienda upande mwingine hapana. Hiyo ndio mtu atafufuka kweli? Sioni. Na mtu asiogope kuongea ukweli. Na ile mimi nasema leo hapa ndio nitasema kesho na kesho kutwa.
Huko nje pahali tumetoka na rais, tumefungua soko mingi. Tumefungua soko ya kahawa, tumefungua soko ya majani chai, tumefungua soko ya avocado, tumefungua soko ya kila kitu. Na tutaendelea kufungua soko na tutaendelea kupunguza bei ya mbolea na ya vifaa vingine. Na mimi naombea Mungu watu wa Trans Nzoia. Najua nilisema juu tu juzi ati nitaleta, hata sija saini kitu. Na mahindi mmeanza kutoa, endeleeni, mimi nimefurahi. Mahindi muendelee, hiyo moyo mnaendelea, muendelee kutoa mahindi. Ikifika siku ya Jumanne tuko na mkutano ya baraza la mawaziri, nitapewa mwelekeo. Nikipewa mwelekeo tufungulie, tutafungulia. So mko na masaa karibu 72 ya kutoa mahindi kabla baraza la mawaziri likae chini. Lakini jamani, ile ya muhimu tujue, sio sisi tunataka kufanya vile tunafanya, ni vile hatutaki hata mtu mmoja apoteze uhai kwa sababu ya njaa, kwa sababu tutalaumiwa na kizazi kilicho hapa, kizazi kijacho, na pia tutakuwa katika hatari ya kutoona Mungu na macho. Na mimi kama hutaki kuona Mungu na macho, hiyo ni yako. Mimi nataka kumaliza hii safari ya kwenda mbinguni kama niko sawa sawa.